Iwe.
Iye muho wekala ni yuna mahoma kila wakati.
Kuna mtoto hapo nyumbani alikuwa na mahoma kila wakati.
Sasa yo siku hiyo achibalikana usiku.
Kwa hivyo hiyo siku hiyo homa ikamwanza na usiku,
Achikala achirikwa kwa Konde daktari mjini haro kwalea.
akapelekwa kwa daktari pale Walea kwa Konde,
Hasa achendapata matibabu kidogo achuya na nyumbani acha unakana mfu kidogo.
akapata matibabu, akarejeshwa nyumbani, akawa na nafuu kidogo.
Iliyofika saa 2 madza achitima alichidakali zaidi achikayuzimia.
Ilipofika asubuhi saa 2 homa ikarudi tena mpaka akawa amezimia.
Ndo achane kaile kwa Konde wanafika hango wachenda Konde achendamba mnosimuweza wendene Mariakani.
Ndipo huyo mtoto aliporudishwa tena kwa Konde, daktari akasema hii hali afadhali muende Mariakani.
Ndio wachendane Kaloleni wachenda tuktuku
Ndio wakaenda Kaloleni wakapata tuktuk,
wachipanda wachibira safari ya kwenda Mariakani.
ndio wakaingia kwa tuktuk wakaanza kuenda Mariakani.
Sasa siku nyumbani ukaona mayemu kamanikana ukala yundau ya mzima maana ukala yugoma lakini yo roho ikaiterepiga.
Sisi hapa nyumbani tuliangalia ile hali tukajua huyu anapelekwa, lakini hatarudi mzima, kwa sababu ile hali ilikuwa ngumu. Ilikuwa tu ni roho ndio inapiga, lakini hali ilikuwa ngumu.
Sasa baada ya here masaa 2 uchipigirwa simu kale mhobe yumarigizika wakala wafika Chibochiche.
Walipokuwa wamefika pale Kibao Kiche, tukapigiwa simu tukaambiwa kwamba mtoto amekufa.
Sasa uchika unarira bai unotsanya nyumba ikale safi unahala vyombo uchongoza una mwili unarehewa.
Kwa hivyo tukawa tunajitayarisha vyombo, tunasafisha kwa boma, tunatayarisha kwamba mwili unarudi. Hajafika hospitali, amekufa njiani, anaregeshwa.
Sasa ho jirani achikahanda mazishi kumbe wamezubeda achikaikudza haho mazishini.
Hapo jirani kukawa kuna mazishi. Huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni pasta wa Kisima cha Uzima kule Kambiti Makezubeda akawa anaenda kwa hiyo mazishi.
Sasa tuktuku rofika haho be unongoza mhoyu zefa jeri unarira haona mhoyu zefa.
Kwa hivyo ile tukutuku ikageuza ikaleta mwili, na alipofika pale tukawa tunalia maiti ikiteremshwa ikitolewa kwa tuktuk.
Kumbe wameye mamezubeda kumbe namboyera kidogo na kidogo ambwa yunasumba muhobe yuzuya mzima.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Riziki Makezubeda, yeye wakati anaenda kule kwa mazishi mengine, alipofika pale Roho wa Mungu alimuongelesha. Hayo ni maneno ambayo aliniambia huyo mchungaji aliyeomba, si mimi ambaye nimeombea maiti kafufuka, ni mchungaji wetu wa kanisa yetu. Kwa hivyo alipokuwa amefika pale aliambiwa na Roho Mtakatifu kwamba ngojea mwili ukifika hapa utashikana na nyanyake huyo mtoto na mtamuombea na huyo mtoto atafufuka. Kwa hivyo huyo Makezubeda ambaye ni mtumishi wakaombea huyo mtoto.
Sasa unapo kala yufufuka unamlola muhoyu fufa jeri ta unalola. Kuchirisha kurira uchi mwana muhoyu mzima ashika mzima tabibi unaenda skuli.
Kwa hivyo baada ya huyo mtumishi wa Mungu ambaye ni Mama Kezubeda, Pastor Riziki ambaye ni pastor wetu wa kanisa yetu ya Mtengo, baada ya kutii Roho Mtakatifu kumwombea huyo mtoto, aliambiwa shikana na nyanyake ameokoka, mwingie kwa nyumba umuombee na nitakufufua. Wakaingia ndani wakaomba na mtoto akafufuka, hata saa hii ni mzima, pale nyumbani anaenda shule. Bwana awabariki.